Mfua bado huko kuna matengenezo.
Ah, yes, ndio.
Kwa hiyo pale tutafanya. Kwa watu ambao watakuwa wanakuja tutakuwa tunaanza saa 2.
Ya asubuhi.
Muda wa kumaliza tutajitahidi iwe saa 5 kwa ajili ya jua, lakini kama itatokea watu wamekuja wengi na mwitikio umekuwa mkubwa, ina maana tunaweza tukatengeneza ratiba ambayo itakuwa rafiki kwao, tusije tukawachezesha watoto saa 7 akashindwa kuonesha kile kitu alichonacho kwa ajili ya jua. Kwa hiyo tutatafuta namna nzuri kwao.
Sawa, hapa Singida vizuri. Hamjaweka priority ama kipaumbele cha kutaka kuanza pengine na academy na vitu vingine.
Hawa tumeweka, na nikuibie tu siri ni kwamba kesho nitajitahidi kwa kadri niwezavyo nionane na watu wa vituo wote Singida. Tuzungumze tuone namna gani tunaweza tukatoka hapa tulipo na tukafika sehemu ambapo kila mmoja atafurahishwa napo. Yes.
Naamini itakuwa ni sehemu moja.
Ama kweli mwamba ngoma. Sawa, msikilizaji, huyo ni Vincent Barnaba, yuko humu ndani, lakini amesema hapo tarehe 30 mwezi huu vijana wote tukutane pale Peoples, tutakuwepo kwa ajili ya kuweza kuona vile vipaji. Sisi wengine washereheshaji, kwa hiyo tuje pale tuone na baadaye tuje tuvitangaze huku kwa wale ambao watakaopatikana. Kwa hiyo ni fursa hii.
Ni fursa na
Ya bosi, kwanza wanahitajika wachezaji wenye footwork, footwork inatengenezeka. Wanahitaji wachezaji wenye kimo. Ukiwa mfupi kama mimi au ukiwa mfupi kama nani useme?
kwa wafupi ndo wanaishilizia
Kama mfupi sana unahitaji uwe na maajabu, yani uwe na maajabu ya Messi ndio utakubalika.
kama ya Messi
Kwa sababu wewe jiulize kitu kimoja, wachezaji wangapi wanazalishwa sasa hizi Tanzania? Wengi. Afrika wengi zaidi, duniani.
Wengi.
wengi.
Kwa hiyo ili umpeleke mchezaji wako Ulaya anahitaji kuwa na kitu cha ziada.
Umezungumzia footwork inatengenezeka, umezungumzia kimo. Kingine
Hivyo.
kimo na footwork.
Yes, na wewe mchezaji tunataka na kiwango kiwepo.
Mwili hata kama akiwa kama wa Antoni na mtamtengeneza.
Mwili unatengenezeka.
Yeah.
Cheka.
Utakuja tarehe 2, utakuja tarehe 3.
Lakini ni kuanza
Ah, okay. Kwa hiyo ni kuanzia 30 kwenda mbele. Kwa hata kama ikiwa ni Jumanne ya katikati,
Na kwenda mbele. Kama muongo muongo unajua hapa ataenda kuniangusha huyu.
siku hiyo hajaamka kwenye
atanipiga huyu.
siku hiyo hayupo kwenye
Ila tu kajua huyu mchezaji. Kwa sababu kwanza kuna majaribio ni sana mtihani ujue. Kuna mchezaji, kuna mwanafunzi anaweza akaa na akili sana lakini siku ya mtihani
Namna ambavyo anadeceive.
Akafeli.
Akafeli.
akaanguka. Lakini ukimpa nafasi tena unaweza kuona akafanya kitu. Kuona sisi namba 1 kwangu alikuwa ni Juma Kaseja.
Kuna
Juma K Juma.
Juma K Juma.
Yupo bado KMC pale.
Bado yupo KMC. Kocha mchezaji.
Yupo.
Ndio, ndio.
Yes. Na bahati nzuri kwenye kozi za LSNB nimekuwa naye.
Ndio, ndio,
Aha.
C nilikuwa naye.
ndio, ndio.
Safi.
Aha. Sawa.
Namba 2 naweza nikasema Shadrack Nsajigwa.
Safi.
Mwande Mbele.
Fuso.
Ndio.
Fuso hilo.
Ndio, teacher, kocha msaidizi
Natembea kwenye michanga.
Naye kocha
wa timu ya taifa ya Tanzania. Ndio.
Timu ya taifa. Namba 3 kwangu mimi nadhani Nurdin Bakari. Sijui kama huyu mkongwe atakuwa ananikumbuka.
Nurdin Bakari.
Namfahamu sana.
Ah, mzee wangu Nurdin Bakari
Wakati
Namba 5 Victor Costa Junior.
na Mpopa nyumba. Hatari kabisa huyo mtu, ndio.
Namba 4 kwangu mimi Cannavaro.
Nadiri Harub Cannavaro.
Cannavaro, yes. Namba 6 Osman Idi Chuji.
Ah, mzee yule alikuwa hatari kabisa, zile high ball anazipiga yani.
Piga lula yule mtu. Afu kuna
7 Nkasa.
Mrisho Alfani Ngasa.
Mrisho Alfan Nkasa.
Mlikuwa mnafananishwa naye wakati anakuja, anakimbia.
Na yeye mwenyewe alitoka Kagera. Kwa hiyo tulitoka wote Kagera kuja Yanga, yes.
Ndio, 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 ndio.
Namba 8 ni Zalfani.
Niza Harfan.
Niza.
bana
Sasa hivi ni kocha yapi, kocha msaidizi?
wa Singida Bigi.
Tuendelee.
Ndo kocha msaidizi huyu manager.
Ah, sawa.
Namba 9 Boniface Ambani.
Boniface Ulimboka
Mwakingo.
Ulimboka Mwakingwe.
Mwakingwe.
Yaani usiishie Ulimboka Mwakingo, mwite boss.
Si ndio Kitayose?
Ah, ndio, ndio, ndio.
Yupo Kitayose.
Sasa kwa nini mliongezea hilo jina?
Yule jamaa kuna wakati ile timu hata mkiwa kwenye, yani ile timu anaibeba yeye mgongoni. Yaani ile Simba alikuwa anaibeba yeye mgongoni.
Ndio.
Sana sana, na nakumbuka alikuwa noma sana naye alikuwa anakimbia pia naye.
Yes. Sana mchezaji.
Ndio.
11 mimi mwenyewe
Ningeshangaa endapo angejitoa humo ndani.
Beki gani ambao ulikuwa ukikutana nayo unasema leo kuna kazi inabidi nifanye?
Shadrack Nsajigwa.
Shedrack Nsajigwa.
Fuso.
Mtu ameshiba.
Sana sana.
Kumpita ulikuwa lazima ufanye shughuli kweli kweli.
Lazima.
Moja, dabi gani? Umecheza dabi pia.
Sana.
Dabi umezicheza.
Yes.
Umecheza dabi kama ngapi?
Nimecheza dabi 4.
Dabi 4.
Yes.
Dabi gani ambao unaikumbuka ukasema hii kwa kweli siwezi kuisahau?
Ambao naikumbuka ilikuwa 2008 kama sikosei.
Ndio.
Tulishinda goli moja, alifunga Beni Mwalala, lakini mechi uwanja Taifa, mechi ilikuwa mechi moja ya moto sana.
Beni Mwalala. Ndio, ndio, ndio.
Hiyo nadhani siwezi kuisahau maisha yangu.
Kipindi mnataka yani unajua dabi.
Kwanza inakuwa kwa viongozi ujue, mnaweza mkawa mmepumzika, walimu washaondoa pressure kwamba jamani chukulieni mechi ya kawaida, lakini unashangaa tu viongozi wamekuja wanakuambieni bana, Mshindeni hii mechi kuna milioni 500.
Wanakuja.
Sasa hebu imagine miaka hiyo afu unaambiwa kuna milioni 500.
Milioni 500.
Na nyingi kweli kweli miaka hiyo.
Milioni 500 ni hela nyingi ujue.
Nyingi sana.
Kwa hiyo pressure inazidi kuongezeka wakati mlikuwa normal unaona pressure tena inaanza kuingia tena milioni 500 kwa sababu pale sasa unaacha kwanza mchezo unaanza kufikiria yaani mpaka unachukua simu una calculate unaona kila mtu atachukua kiasi gani.
Hivi haya maswala kweli ya timu zinaingia mlango ambao tofauti yana
Nitaka kumwambia nyewe mliingia mlango tofauti mara ngapi?
Hizo ni tunaweza kusema ni mind game tu. Yaani mind game mara nyingi unaweza ukaruka ukuta na bado ukafungwa.
ni mind game.
Sasa umeruka ukuta afu umefungwa imekusaidia nini? Kwa hiyo inatokeaga tu, unaweza yani imani tu zile watu wanaziweka.
Kwa hata kipindi kile nini fresh mli.